Labda anaingia labda ni usiku, akisogea hapa na
Ndio, inawaka.
akitoka achia.
Inazima. Ndugu zangu, ninayo furaha na heshima kubwa sana kusimama mbele yenu siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo historia inaandikwa katika kufungua jukwaa la kuwezesha akili bunifu na mazingira wezeshi ya ubunifu kuweza kufanyika ndani ya wilaya yetu. Jambo hili ni jambo kubwa ambalo sisi kama Wanairinga tumelipokea kwa mikono miwili, lakini kipekee tuwapigie makofi mengi sana TAIFATEK chini ya usimamizi wa ndugu yetu Saidi Hoza. Ndugu zangu, ulimwengu unabadilika, mahitaji yanabadilika na mazingira yanabadilika, lakini teknolojia inabaki ndiyo chombo pekee ambacho kinasimamia mageuzi haya ambayo tunayapitia kwa sasa. Hakuna namna tutasema kama taifa tumefanikiwa au tumepiga hatua kama hatua zetu haziendi sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Na kwa msingi huo basi tunalazimika kujenga mazingira wezeshi ya vijana na watoto ili kuwa na uhakika wa taifa la leo na kesho ambao linapanga na kuamua likiyazingatia na mabadiliko ya teknolojia. Leo tuna mabadiliko ya teknolojia katika upande wa TEHAMA. TEHAMA ambayo sasa inatumika katika manunuzi, inatumika katika biashara, inatumika katika huduma, inatumika katika usimamizi. Kama tutawatenga jamii yetu na mabadiliko haya, wanaweza wakaona teknolojia ni mzigo katika uendeshaji wa shughuli zao. Niwapongeze sana TAIFATEK kwa kuona kwamba ipo sababu, hoja na haja ya kutengeneza mazingira bora kwa watoto wa shule, watoto wa sekondari na jamii kwa ujumla kuwa wanufaika wa kituo hiki. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Katika kituo hiki matarajio yetu ni makubwa sana. Matarajio ya kwanza ni kufungua macho ya watu kufahamu umuhimu wa teknolojia. Lakini pili, kurahisisha njia ya matumizi ya teknolojia. Teknolojia inaweza ikawepo, lakini perception ya jamii ikawa teknolojia ni kitu kigumu sana. Nakumbuka wakati tumeanza kutumia huduma ya M-Pesa, watu wengi walisema hela yangu mwenyewe alafu nasumbuka bwana. Kwa sababu tulikuwa tunaona ugumu, mara weka namba ya siri, mara weka nini, mara weka nini. Teknolojia ilianza kutusumbua mwanzoni. Lakini baada ya pale tuliadapt. Sasa ile perception huwa haiishi. Teknolojia inapoingia kwenye jamii, perception ya kwanza huwa ni ugumu wa matumizi ya teknolojia. Sasa mpango huu tunaokwenda kuuzindua leo utasaidia kufanya teknolojia kuwa ni part and parcel ya maisha ya kila siku ya mwananchi, ya kijana, ya mtoto wa wilaya yetu ya Iringa. Lakini pia inawezekana watu wanahitaji kutumia teknolojia, lakini ni wapi watapata ujuzi wa matumizi ya teknolojia? Hili ndilo jambo kubwa ambalo TAIFATEK mmetusaidia. Hongereni sana, tuwapigie makofi mengine ya ziada. Nichukue fursa hii kuwataka Wanairinga, kituo hiki ambacho kimejengwa kwetu na kupata facilitation kubwa ya vifaa na wataalamu, tukitumie, tukitunze, tukilinde ili kibadilishe fikra za watu wetu, kiongeze ufanisi kwenye jamii yetu na tuone mabadiliko ya utaji na matumizi yake katika jamii yetu. Ni imani yangu kwa uwepo wa kituo hiki, ziko baadhi ya bidhaa tutaanza kuziona mjini. Bidhaa gani? Huduma ambazo zinahitaji matumizi ya TEHAMA. Lakini pia tutafungua wigo wa vijana wetu wanaohusika na usafirishaji, vijana wetu wanaohusika na biashara, sasa watapata njia za kuchochea ufanyaji bora wa biashara kupitia teknolojia. Lakini wapo vijana ambao wana mawazo bunifu, walikosa backup ya ni namna gani mawazo yao yafike nje ya wigo wa akili zao. Kupitia kituo hiki mawazo bunifu yatawasilishwa, yatajengewa uwezo na baadaye tutaona bidhaa ndogo ndogo zinazotengenezwa kutokana na teknolojia ambazo zitaanza kutokana na ubunifu wa vijana wetu wa wilaya ya Iringa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahimiza, kuwakumbusha na kuwahamasisha wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, tukipokee kituo hiki cha TAIFATEK kwa kukitumia vizuri na kuhakikisha kinatuongezea thamani ya mipango, maamuzi na malezi bora ya watoto wetu kiteknolojia. Kwa afisa elimu wetu wa sekondari yuko hapa kwa niaba ya mkurugenzi, ninaomba kituo hiki shule zetu zikitumie. Ikiwezekana ingieni makubaliano mazuri na wenye kituo kuona namna gani wanafunzi wanapangiwa program ya kutembelea kituo na kujengewa uwezo wa matumizi ya kituo. Hii itasaidia sana kuwa inspire vijana kupenda mambo haya na kuyatumia kwa ajili ya kesho. Tusipofanya, wenzetu watafanya. Jana nilipokuwa nazungumza na ndugu yangu Hoza, nikasema unfortunately even if we lie ourselves that tusubiri tusubiri, Kenya is not waiting, Rwanda is not waiting, Uganda is not waiting. We'll be the one lacking behind kwa sababu tu hatuna sababu za msingi. Sasa majirani zetu wanakimbia, dunia inakimbia. Tukiendelea kurelax, matokeo yake watoto wetu, vijana wetu watakuwa manamba kwenye ofisi za watu wengine.
Sasa ni bora tukaanza kukimbizana kwa sababu dunia haitusubiri. Dunia haitusubiri. Sasa kwa sababu dunia haitusubiri, ni lazima tuwaunge mkono wale wote ambao wamekuja na mikakati ya kuweka miundombinu, kwanza ya kuwajengea uwezo watu wetu, pili kutoa ujuzi kwa watu wetu, na nne kufacilitate ndoto za ubunifu za vijana wetu. Na mimi nataka niwaambieni ndugu wananchi wenzangu, kupitia sayansi na teknolojia wa vijana wengi wanaweza kujiajiri kwa wingi zaidi kuliko tunavyosubiri ajira hizi zingine. Tumeona mawazo ubunifu leo, hata hizi kompyuta tunazotumia zimetokana na mawazo ubunifu ya watu. Simu tunazozitumia, programu hizi za Twitter, Instagram ni mawazo bunifu ya watu. Yamepata nafasi, matokeo yake leo dunia nzima tunapita kwenye foleni moja ya mawazo ya mtu mmoja. Sasa lazima tujenge tradition ya vijana wetu kujikubali, kujiamini na kutumia ubunifu walionao kutengeneza bidhaa, kutengeneza huduma na program ambazo baada ya muda fulani zitakuwa bidhaa, zitatengeneza biashara na kukuza biashara zingine kutokana na huduma inayotolewa. Kwa niaba ya serikali niwashukuru sana TAIFATEK kwa ubunifu na kwa wazo, lakini kipekee nitambue na nithamini the support of all those who saw it better to support this program. We really appreciate and we want to assure you that your support won't go in vain. Tutahakikisha kwamba support yenu inazaa matunda mliyoyakusudia. Tunawashukuruni sana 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 sana. Baada ya maelezo haya, niendelee kusisitiza kwamba tunawashukuruni sana TAIFATEK. Mimi kama kiongozi mkuu wa serikali ndani ya wilaya hii nitawapeni ushirikiano wa kila namna kuanzia siku ya leo mpaka pale mtaposema tumechoka. Sawa bwana Hoza? Lakini pia nitahakikisha kwamba wale wadau wote ambao ni msaada katika kufanikisha malengo yaliyoko hapa tunawapa ushirikiano unaotakiwa ili wasirudi nyuma kwa njia moja ama nyingine. Lakini tatu, tutaendelea kutengeneza mazingira bora ya kila anayetumia kituo hiki aone thamani ya kuwepo, ili tukitunze kwa pamoja, tukilinde kwa pamoja na kiweze kuwasaidia watu kwa muda mrefu zaidi. Umezungumzia habari ya kwamba tutaona matokeo baada ya miaka mitatu, but for the commitment we have, I don't see miaka mitatu. Ninaona tutaona matokeo ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Matokeo tutayaona kabisa. Matokeo tutayaona kwa sababu sisi wote tuko tayari, sisi wote tunajua thamani ya jambo hili, na hivyo kila mmoja ataikimbia fursa hii kuona kituo hiki kinaleta mabadiliko na mageuzi makubwa ya kifikra ndani ya wilaya yetu ya Iringa. Baada ya maelezo haya sasa nitamke kwamba shughuli hii nimeizindua rasmi. Asanteni sana.
Wanaweza wakafanya prototyping kabla ya kwenda kwenye real product. Na ukija huku tumeweka vile vyote ambavyo kama sijui resistor, capacitor ambazo wanasoma darasani, lakini wakiwa hapa wanaweza wakafanya zile hands on activity ambazo ziko related kabisa na syllabus yetu. Nadhani pia uliona ile short clip yetu namna ilivyokuwa anafanya na nini.
Yes.
Kwa hapa ndio hiyo makerspace ambao tuna program mbili.
Ndio.
Kuna ambao wanakuja hapa kituoni, lakini kwa kushirikiana na afisa elimu manispaa tumekubaliana tufanye pilot ya klabu za science shule za sekondari.
Ndio.
Kwa tuna klabu, lakini baadhi ya shule bado hawaja respond vizuri, baadhi ya shule tayari wanaonyesha ushirikiano.
Ndio.
Kwa tunatamani, kwa sababu wana muda specific wa klabu, ili tusiinterfere zile program za shule, tunatamani ile muda wa club basi tufanye, lakini during their holidays wanaweza akaja hapa wakawa wanafanya hizo project zao.
Ndio. Program za shule. Ndio. Ndio. Safi sana.
Na tukiingia kwa upande wa huku tena, of course tuna hii pia ambayo ni playroom, kwa sababu tunaamini hivi vitu vinatakiwa vianze mwanzoni, na pia tunaenda na ule mfumo wa KK3, kusoma, kuandika, kuhesabu.
Ndio. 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 Kuandika na kuhesabu.
Kwa mfano kama kale kajumba, mtoto atakuja, utaambia labda design a cage for tiger, atakutengenezea kajumba. Lakini ukija ukiangalia vizuri hizi material hapa kuna triangle, labda kuna sijui square na nini, anajifunza maumbo pasi naye kumwambia.
Ndio. Ndio.
Lakini ukija vizuri ukiangalia kuna hizi ambazo zina herufi, kwa ni KK ya kusoma na kuandika, kwamba labda place sijui kwenye B weka hivi weka vile, atakuwa anafanya kwa lengo la michezo, kwa sababu sisi tunathamini sana ile itifaki ya 20/80, kwamba kujifunza iwe ni 20%, lakini kufanya ni 80%.
Ndio.
Kwa hiyo ni playroom yetu, na karibu na upande wa pili huku mheshimiwa.
Safi sana.
Nimekutumia kwenye WhatsApp, wewe hujawasha data.
Na tukija huku, hii ni computer room yetu ambao pia tulikuwa supported na wenzetu wale wa Lyra, kwa sababu wao walikuwa na shule wanatoa hizi kompyuta, lakini hawakuwa na zile program za kufanya iwe active.
Good. Good.
Sisi tuna expertise ya kufundisha, ila wale walikuwa wamebase kijijini.
Ndio.
Tukaambia tunaweza tukawa na win-win situation. Kwa nini msilete kompyuta zenu kwa hapa mjini?
Ndio.
Kwa mjini kuliko kusupply sehemu nyingi, labda tukawa tu tuna center of excellence moja, lakini in return sisi tunawapa program kule shuleni kwao.
Ndio.
Kwa hata wanafunzi wale waliokuwa wanaonyesha zile project wengi ni wa shule zao za vijijini.
Good.
Na center yetu hii tuna, kwa sababu tunatamani kuwa tofauti na center nyingine, kwa kuliko kubase kwenye zile kozi ambazo ni common, tuna kozi kama digital marketing. Sasa hivi tunaona kuna hizi kazi za mtandaoni, Upwork, Fiverr.
Ndio.
Kwa tunafundisha watu vile vitu ambavyo cha kwanza wanaweza pia kujiajiri, lakini cha pili pia wapate zile skills.
Ndio.
Kwa ufupi ndio center yetu, na bado kwa sababu tunaanza kidogo kidogo, kama alivyosema daktari kutoka Fostech, sisi hatukuomba fandi kwa serikali yoyote ya kwa tunafanya hivi, ila we are also expecting to have a science lab, lakini kwenye science lab kama kawaida yetu hatutafanya kama za shuleni.
Yeah.
Kwa instead kwamba kuwa na chemical na nini, tunaweza labda tukawa na vinegar, sijui labda na baking soda, it's acid and base, ili mradi tu watoto waone real life application ya vile vitu.
Yeah. Good. Si tuwapongeze sana jamani, kama ambavyo nimeeleza kwenye hotuba yangu kwamba kituo hiki kwetu sisi ni kituo cha muhimu sana, hasa katika kwanza kulea vipaji vya watoto katika ubunifu.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini Tanzania imebarikiwa watoto wenye akili nyingi sana.
Kabisa.
Kitu pekee ambacho watoto wa Kitanzania wanakikosa ni supportive environment, mazingira yanayoweza kulea hizo ndoto, vipaji na talanta zilizoko ndani yao. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya tunapokuwa na center kama hizi, maana yake tunaanza kucapture kile kipaji cha mtoto mapema. Katika kubunibuni unamwona huyu anawaza nini.
Ni kweli.
Kisha tunamsupport na facility, tunamsupport na maarifa, tunamsupport na skills. Akitoka pale anakuwa ni mbunifu mzuri sana. Lakini pia tunapoanza kuinject habari ya sayansi na teknolojia kwa watoto wakiwa wadogo, inatusaidia sana kuandaa katika soko la ulimwengu, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni sayansi na teknolojia.
Kabisa.
Lakini pia when we talk about unemployment, nchi nyingi zilizofanikiwa kwenye issue ya unemployment zimeamua kupunguza tatizo kwa kuwasukuma watoto katika ubunifu.
Yes.
Kupitia katika ubunifu, watu wanaweza kujiajiri wenyewe na kuwaajiri wenzao. Wamejitengenezea makampuni, wamejitengenezea bidhaa, wamejitengenezea service. At the end of the day, zile service, zile bidhaa, zile huduma zimewasaidia sasa kujiajiri na kuwaajiri watu wengine. Kwa mimi naamini tuko kwenye hatua nzuri ya kuanza, na kama nilivyosema mwanzo kwamba kituo hiki sisi kama serikali tutaendelea kukisupport. Kwanza kwa kuangalia kinaendeleaje, lakini pia kusimamia sera pale ambapo panahitajika kusukuma kwa maana ya usimamizi, tutasukuma elimu msingi, elimu sekondari, lakini pia kuhakikisha idara zetu za elimu zote zinawajibika kuleta tija ya kituo.
Asante sana.
Sasa tukiwa na kituo alafu hatuna tunaowatengeneza inakuwa haina maana. A trainer, wanasema faida ya trainer ni kuwa na trainee. Si ndio bwana?
Kabisa.
Sasa kama anayefundishwa hayupo, mwalimu ana kazi gani? Lakini jambo lingine tutaendelea kuhamasisha watu kufahamu umuhimu wa kituo ili wale ambao wanaweza kukisupport, please they have to. Waendelee kukisupport kwa njia moja ama nyingine ili kiendelee kufanya vizuri.
Sawa sawa.
But mwisho ni washukuruni sana ndugu yangu Hoza pamoja na Eliud.
Asante sana.
Kwa kweli you guys are brains. Yani akili zenu zinakwenda kufanyika mageuzi makubwa sana kwenye wilaya yetu.
Asante sana. Asante sana.
Na tusichoke, mwanzo una changamoto nyingi, lakini hizo changamoto ndio huwa zinatujenga.
Kabisa.
Kama jambo halina changamoto ujue halina maana. Mambo yote makubwa yamejaa changamoto.
Kweli.
Kwa kwenye hili tunajua kwenye hatua za mwanzo tunaweza tukawa na changamoto 2, 3, 4, 5, lakini niwaambieni you are not alone on this. And you will never be alone on this.
Asante sana brother.
As far as we are bado tupo, tutaendelea kushirikiana tuone mambo yanaenda. Hongereni sana.
Sasa. Asante.
Tunajivunia kuwa na akili zenu hapa.
Na sisi tu labda tukuahidi, yani we are willingly, ikitokea labda ni afisa elimu wako anahitaji TOT ya walimu wake, tuko tayari kabisa kuwa host. Na pia itakuwa ni manufaa kwetu kwamba walau ule mchango wetu kwa serikali umeonekana, lakini nao pia wameonyesha ile appreciation ya kazi zetu.
Sasa. Good.
Kwa msisite kama mna kazi zenu labda rasmi, msisite kuwaelekeza hapo.
Asante sana bwana. Tunawashukuru sana.
Kwamba mtu akipita inawaka, akisogea inawaka na kuzima.
Ndio.
Kwa maana yake kama mtu anahitaji kuwasha taa, labda anaingia labda ni usiku, akisogea hapa na
Ndio. Inawaka.
akitoka achia.
Inazima.
Kwa maana kama ndani kama labda tukaifunga humu, kama kuna object yoyote au mtu, sana sana mtu ambaye maana anafanya motion, akiwepo maana taa tunaamini inatakiwa iwake.
Kwa hiyo pia inaweza ikatumika kama kwa security purpose.
Yes.
Kwamba when the lights are on unajua kuna mtu kaingia somewhere.
Yes.
Safi sana.
Lakini pia kwenye hii tunaweza tukaenda sambamba na sera zetu kwenye masuala ya renewable energy, vitu kama hivyo, kwa sababu kwa kawaida ile taa kuwaka tu inawaka yenyewe pasi na mtu ni matumizi mabaya ya nishati.
Mabaya, sure. Kwa hiyo maana yake hakuna mtu atakayesema nimesahau kuzima taa nyumbani.
Yeah, hakuna.
When you are out it turns off. When you are in it turns on.
Yes.
Ah, jambo zuri sana.
Yes.
Hongereni sana bwana. Sisi tunaamini akili hizi ni nyingi, sasa zimepata sehemu ya kuatamiwa ili ziweze kukua.
Asante. Yes, kweli hakika.
Tunajivunia. Let us shine from here. Si ndio wana wanasema Waswahili?
Kabisa.
Tuanze kushine kutokea hapa. Haya, bwana, asanteni sana.